Leo nataka tuzungumze kuhusu adui mkuu wa mafanikio, kusubiri hadi uwe mkamilifu ndipo uanze. Wengi wetu tunajua tatizo hili. Tuna ndoto kubwa: kuanza biashara, kuandika kitabu au kuanzisha channel ya YouTube. Lakini kila mara tunajikuta tukisema, ngoja nipate mtaji zaidi, ngoja nijifunze kila kitu kwanza, au ngoja nifikishe umri fulani. Ukweli ni huu: hakuna wakati bora wa kuanza na hakuna mbaya zaidi ya kutokuanza kabisa. Mfano wa Steve Jobs. Unakumbuka kuanza kwa Apple? Sio makao makuu ya kifahari au ofisi za kisasa. Walikuwa kwenye gereji. Steve Jobs alikuwa na shauku ya kuunda kompyuta bora, hata kama hakuwa na kila kitu. Anza na kile ulicho nacho, kwa sababu njia ya mafanikio huanza na hatua ya kwanza, sio na hatua mkamilifu. Wangesubiri kuwa perfect, huenda tusingekuwa na iPhone leo. Mfano wa YouTube na video ya kwanza. Kama wewe ni mpenzi wa YouTube, nenda ukaangalie video ya kwanza ya baadhi ya waandishi maarufu wa maudhui. Mara nyingi utaona ubora wa video ulikuwa wa chini, mwanga hafifu na uhariri rahisi. Walichofanya ni kuanza na kile walichonacho na baada ya muda waliboresha. Kila video waliotengeneza iliwapa uzoefu zaidi na uzoefu huo ukawafanya kuwa bora. Hiyo ndiyo njia ya mafanikio. Michael Jordan na mikosi ya njia. Michael Jordan, mchezaji bora wa mpira wa kikapu, hakuwahi kuwa mzuri tangu mwanzo. Kwa kweli, alikataliwa na timu yake ya shule, lakini hakukata tamaa. Alichukulia mikosi kama nafasi ya kujifunza na kujiboresha. Mafanikio hayaji kwa kuzuia makosa, bali kwa kujifunza kutoka kwayo. Anza sasa, usiogope makosa, usiogope kuonekana hujui. Kila mtu aliyefanikiwa leo aliwahi kuwa mgeni katika fani yake. Kila safari kubwa huanza na hatua ndogo. Kwa hivyo, anza sasa. Hakuna wakati bora zaidi wa kuanza safari yako ya mafanikio kuliko sasa. Usipoanza leo, mwaka mmoja ujao utajuta kwa nini hukuanza jana.